Agano la kurithi, shetani ana uwezo wa kulipenyeza mpaka kwenye kazi ya Mungu. Nisikilizeni wanangu, acheni kukimbilia kila mchungaji. Dunia ya leo ilipofikia, na wachungaji nao wameshaanza kujiingiza kwenye mikataba ya vimadhabahu vya mashetani. Akikushika mkono hivi, kama ulikuwa na ndoa inavunjika. Akikuwekea mkono hivi, ohoho, akitoa hivi, unaanza kusahau biashara. Utajikuta wewe hata mshahara ulioajiliwa ukilipwa unakumbuka kupeleka zote kwake, ukijua ndo unamtolea Bwana. Nisikilize, hakunaga sadaka ya haki mbele za Mungu ambayo unatoa madhabahuni na moyo wako unabaki unaumia. Hakunaga hiyo. Ukiona umetoa sadaka, hata kama ulitoa kwa Amieli, moyo wako ukabaki unakuuma, ulipoteza. Ukutoa sadaka, ulinipa nijilie hela. Maana maandiko yenyewe yameeleza kanuni ya sadaka, kila mmoja na atoe kwa kadri Bwana alivyomjalia. Hiyo moja. Lakini pili, kwa moyo wa kupenda. Usione wanahubiri leo wanasema sadaka ya kujilipua, sadaka ya kujilipua. Hakunaga kujilipua mbele za Mungu. Agano la Kale mpaka Jipya hakunaga sadaka ya kujilipua. Mama mchungaji, kama na wewe unawalipuaga washirika, leo nakulipua na wewe hapa. Hatujilipui walokole. Epukeni hizo sadaka, ni za uongo. Mimi mwenyewe ni mchungaji hapa Amieli. Kama ingekuwa na waponda wachungaji, na mimi si mchungaji, najiponda hapo. Nisikilizeni watoto wa Mungu. Ndiyo maana Yesu akasema Bwana anawajua walio wake. Sio kila kinachong'aa ni dhahabu, kuna vingine vilishaoza ndani ila vinang'aa nje. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie.